Karibu sana, mimi ni Alex Nyaganilwa na hii ni Kurasa Ushindi. Hakuna mfano nyuma mfano nyuma mfano, kuna imani. Mambo muhimu sana ambayo kila mmoja wetu lazima azingatie ili vitu vitokee. Tunapata tips 7 muhimu sana ambazo wewe ukizifikiri kwa kina, kuna kitu utatoka nacho, kwa sababu sisi kikawaida kama timu ya Kurasa Ushindi tunapitia na tunaona kwamba hivi vitu vinatusaidia. Sasa leo tunakwambia mafikirio yako huleta uhalisia wa maisha yako. Kwa kimombo wanasema your mentality determine your reality. Kwa hiyo katika maisha yako kile ambacho unakiwaza, unakifikiri ndicho ambacho huwa kinamtokea binadamu katika maisha yake. Sasa kuna tips 7 muhimu ambazo zenyewe ukizizingatia, ukiangalia tip ya kwanza, ya pili mpaka ya 7, kuna kitu utatoka nacho ambacho kitakusaidia ni kwa jinsi gani unaweza ukatwist mawazo yako ili vitu ambavyo vitatokea vitokee vitu positive au vitokee vitu ambavyo ni halisia, sio mavitu hasi, kwa sababu vitu vinatokea bila kujali unawaza nini au unawaza kitu cha namna gani. Sasa twende moja kwa moja kwenye tip namba 1. Tip namba 1, badilisha namna ya kufikiri kwako. Utabadilishaje namna ya kufikiri kwako? Unapima tu kwamba katika maisha yako, katika nusu ya mwaka, robo ya mwaka, mwaka mzima, ni vitu gani hasa ambavyo, mambo yapi yamenitokea sana, mambo chanya au mambo hasi? Kama yaliyokutokea ni mambo hasi, maana yake kuna kitu ambacho inabidi ubadilishe katika kufikiri kwako, kwa sababu ukiona kitu kinatokea, hakijatokea kwa bahati mbaya, kimetokea kwa sababu ndicho ambacho kimekujaa. Kwa hiyo kikitoka, hakijatoka from nowhere, no, kimetoka kwa sababu wewe ndo umeruhusu kikae sana katika mind zako, katika fikra zako, na ndio maana imetokea. Kwa hiyo tunasisitizana, hakikisha unafikiri vitu chanya, hata hasi vikiwepo vinakuwa vichache. Sasa vikiwa vichache, unaweza ukavikanka kutokana na ile positivity ambayo unafikiria. Mfano, kama ulishazoea na marafiki zako kuangalia picha ambazo hazifai, achana nayo. Unaenda kupiga stori za kubishana mpaka mnagombana, achana nayo. Hiyo haiwezi kukusaidia sana. Lakini kama unataka kufanya kitu kitokee, vitu chanya katika maisha yako, badilisha namna ya kufikiri kwako. Tip namba 2, mawazo yote sio mawazo yako. Yaani kile ambacho unakiwaza, mawazo yale yanayoingia, yani mengine unayastore kwenye kumbukumbu zako, yanabaki kwenye benki yako, si yote kwamba ya kwako, kwa sababu katika kawaida tunaambiwa kwamba mambo yaliyopo hapa duniani si yote mapya, yote yalishawahi kutokea. Hiyo ina maana gani? Na maana kubwa moja, binadamu lazima usikie ndo ujenge picha. Unasikia nini? Unasikia mawimbi. Sasa huko mawimbi yanapokutana huko angani huko, kuna mawimbi mangapi? Kuna wangapi wanaongea? Mfano, chukulia tu mfano kama simu. Unapiga simu kwenda labda London. Imagine kwamba itoke kwenye mnara wa Tanzania mpaka uingie kwenye mnara wa pale London. Umo katikati sauti yako imekutana na mawazo ya namna gani? Mawazo mangapi yamepishana umo katikati? Kwa hiyo what goes around comes around. Usije ukadhani kwamba wewe ndio haya mawazo yangu tu, haya mawazo ya watu wengine, kwa sababu dunia tunategemeana. Unaweza usiamini kwamba tunategemeana au la, lakini naweza nikwambie hivi. Mfano, kama wewe ni designer, una design nguo au viatu, una design kiatu leo ukiwa chumbani kwako, una mawazo yako, unasema ni mawazo yako. Hicho kiatu unaenda unakipeleka sokoni, let's say. Ukishakipeleka sokoni, anaenda kununua ni mtu wa Venezuela huko Guinea Bissau. Maana yake nini? Lile wazo la kile kiatu it was, sio lilikuwa la kwako, lilikuwa la yule ambao umempelekea na amependa hicho kitu na amekinunua. That's how dunia ina operate. Au sio bwana? Hiyo ni tip namba 2. Tip namba 3, jukumu la kubadilisha ni jukumu lako binafsi, ni jukumu lako wewe. Kwa nini tunasema ni jukumu lako wewe? Katika maisha ya kawaida, kila mmoja amepewa DNA yake, kumbukumbu yake, amebeba kumbukumbu yake mwenyewe. Kama vitu havitokei, wewe ndo inabidi ubadilishe namna ya kufikiri kwako ili vitu vitokee.
Kama kuna jambo labda huko mtaani kwako unaona kuna jambo haliko sawa, unaona labda uchafu sehemu, unaona kuna watu wana scarcity ya kitu fulani, wewe unaona kabisa hapa labda tungefanya hivi ingewezekana, lakini unaacha kufanya, unafikiri kwamba kuna watu wengine wanaweza wakafanya badala yako. Let me tell you something bro, wazo likija kwako limeletwa kwako ili wewe ulitimize, ufanyike jawabu kwa watu wengine. Kwa hiyo kubadilika au kubadilisha jambo ni jukumu lako wewe, sio mtu mwingine. Unasimama, watafanya tu, watafanya tu, watafanya nani? You are the one you supposed to do it. Kwa hiyo hakikisha unabadilisha, unafanya ili na wewe uwe majawabu kwa watu wengine. Hiyo ni tip namba 3. Tunaenda kwenye tip namba 4. Tip namba 4, wewe ndio jawabu la maulizo yako yote. Moja kati ya kosa kubwa sana ambalo tunalifanya wanadamu, tukiwa tuna vitu vinatutatiza, tunaamini kwamba tukiuliza watu wengine wanaweza wakatupa majawabu. Mwili wako, namna conscious yako, nafsi yako, Mungu alivyoitengeneza ni wewe mwenyewe kufanyika jawabu. Kwa sababu huu ulimwengu, it's all about problem solving. Dunia nzima, yani huu ulimwengu Mungu alivyofanya ni kwa ajili ya kutatua matatizo. Unatatuaje hayo matatizo? Kama unajiuliza jambo kuliko kwenda kuwafuata kuwauliza watu wengine, labda piga magoti. Kama wewe unaamini katika imani ambazo zinapiga magoti, muulize Mungu aliyokupa hilo wazo kwamba Mungu, hili wazo umenipa wewe au hili wazo limetoka kwa shetani? Mna discuss na God, yani ile hivi kwamba Mungu, hili wazo umenipa wewe au amenipa shetani? Kama Mungu amekupa hilo wazo mwenyewe na ni wazo sahihi ambalo linaenda kufanyika jawabu, wewe mwenyewe atakupa jawabu na utakuwa jawabu la maswali yako. Hili la kwenda kuwauliza watu wengine how inafanyikaje, jambo litakuwaje, it will be something difficult kwako, na binadamu kama binadamu anaweza akakujibu kwa namna anavyoona yeye, inaweza isiwe sahihi kwa sababu naye ni binadamu, lakini when you ask God, Mungu atakwambia ile reality inavyotakiwa kuwa. Hiyo ni tip namba 4. Bwana, tip namba 5, usikubali kudunishwa na sauti ovu. Ile sauti ambayo unaisikia inakwambia, Sefu huwezi, wewe ukoo wako wote mshashindwa, wewe haiwezekani, wewe sijui nini. Zile sauti ni sauti ovu ambazo zinataka zikudunishe. Yaani wewe uonekane kama siwezi, huwezi, uliumbwa kama kwa bahati mbaya. Let me tell you something. Kila mtu mwenye mwili hakuumbwa kwa bahati mbaya. Aliumbwa purposely kuja kuwa jawabu la ulimwengu, kuja kutawala, kuja kuishi kwa furaha. Kwa hiyo kuto kuishi kwa furaha ni kwa sababu umesikiliza sana sauti ambayo inakudunisha, inakwambia we huwezi, huwezi kufanikiwa, huwezi kuwa milionea kwa sababu labda ya historia ya familia yako. Hapana, inawezekana kabisa wewe kufanikiwa. Kati ya generation nzima labda vizazi vitatu havikufanikiwa, ikatokea jamaa mmoja hivi anaitwa Sefu na akafanikiwa, ambayo ndo wewe. Kwa hiyo usisikilize ile sauti ambayo inakwambia huwezi. You can, unaweza. Lakini utawezawezaje? Utaweza kama utazingatia tip namba 1, namba 2, namba 3 ambazo zinakwambia bwana, wewe ni mtu muhimu, ni mtu mkubwa. Ukifikiri positivity, hizo positivity zitahakikisha mambo yanatokea sawia. Tip namba 6. Tip namba 6 inakwambia watu wanagundua vitu vingi, lakini moja kati ya jambo ambalo inabidi uligundue ni kwamba universe, dunia, tunawasiliana. Hakuna upekee ambao hauna maana kwa mtu mwingine. Upekee wako una maana kwa mtu mwingine, hata kama yeye humuoni kwa sura, yeye mwenyewe hayupo hapa, lakini ukifahamu, ukigundua kwamba kumbe dunia nzima tunawasiliana kwa sababu wote ni watoto wa baba mmoja, tupo kwenye cycle ile ile, tupo kwenye system ile ile, itakusaidia sana kuhamasisha ugunduzi ndani yako. Nilitoa mfano kwenye tip namba 4 pale. Moja kati ya jambo ambalo ukilifikiri kwa kina linaweza likatokeza, linaweza likaleta mchango chanya kwenye maisha yako, ni kwamba chochote ambacho utakuwa unawaza, unaamini kabisa, Kumbe hili nalowaza, hata kama hapa Tanzania kuna mtu hanisapoti, lakini kuna watu bilioni 5-6 huko nje, they will support it. Kwa hiyo unaamini katika huo ukubwa kwamba hii inawezekana, hata kama mazingira ya wakati huo hayakufevi, hayapo upande wako, wewe unaamini tu kwamba si dunia tunawasiliana, na kama product mimi nitazalisha, na kama huduma mimi nitazalisha, naamini yupo mtu ambaye hiki ninachokifanya kwake litaenda kuwa jawabu. Tip namba 7. Hapa tumejikita kwenye mawazo tu, kumbuka. Jifunze kuwazia watu wengine. Na kuwazia watu wengine, unawazia mambo mazuri, usiwawazie wengine mambo mabaya, kwa sababu ukiwawazia mabaya, hayo mabaya yatakuja kwako. Kama ambavyo umeona kwenye tip namba 5 kwamba ukiwa unafikiri katika mawanda mapana, unawafikiria watu wengine katika mazuri, na kwako yatatokea, kwa sababu kama wewe unawaza mazuri na mtu mwingine akawa anawaza mazuri, lile la kwako linaweza likawa jawabu kwa mtu mwingine, na yeye lile la kule likawa ni jawabu kwako. Kwa hiyo ukijifunza kufikiri, yani kile ambacho kinakuingia kikawa very positivity, hakika hiyo positivity itazalisha vitu positivity ambavyo vitaonekana kwa macho ya nyama hivi. Utaona kabisa kwamba ilianza kuwa wazo lilikuwa dogo, lilikuwa peke yangu, labda nilikuwa safarini nikawa nawaza, lakini at the end of the day hili wazo limekuja kutokeza kwenye uhalisia, na watu wanapata faraja, wanapata majawabu kutokana na lile wazo ambalo ulikuwa umeliwaza, kwa sababu hukuwaza katika upekee. Japo kiasili sisi binadamu tunataka ule upekee, yani ushindi, yani wewe uonekane mshindi, mwingine ameshindwa. Hiyo ndo asili yetu. Sasa kama ni asili yetu hiyo, lazima tutoke kwenye hiyo asili, kwa sababu ni asili ambayo inatudumaza, inatufanya tushindane badala ya kushirikishana. Ulimwengu wa sasa hivi wa kisasa, watu wanashirikishana, sio wanashindana. Mimi naitwa Alex Nyaganilwa, hii ni Kurasa ya Ushindi. Tunasema hakuna mfano nyuma mfano nyuma mfano, kuna imani, the mentality create the reality. Kwa hiyo hakikisha unachokiwaza kiwe chanya ili na matokeo yawe chanya.